Mfumo ambao wanakwenda kuutumia ni 4-4-2 wa Jela Jela Tanzania Prisons, kama ambavyo imekuwa ada, kikosi hakina mabadiliko makubwa sana. Wachezaji wa akiba Edward Jafet, Juma Ali pamoja wakiwa wanaonekana pale. Hii ndiyo Mtibwa Sugar wanatamtamu wa Manungu Turiani Morogoro. Mfumo ambao wanaotumia ule ule wa 4-4-2 pale mbele kwenye safu ya kushambulia ya Mtibwa. Naam, hiyo ni ari ambayo wanapeana Tato aliyepewa dhamana ya kukaa katikati ya dimba akiwaita manahodha wa timu zote mbili. Muda wote ule kipenga cha mwamuzi kitakwenda kupulizwa kuashiria safari ya dakika 45 kipindi cha kwanza. Cheza mpira ndani kule sasa, mjaribu kuondoka. 1 2 3, atambuka mtu, ingiza mpira ndani kule, uzuri kweli kweli, mlinda mlango anaucheza tena, anatandika ile mapema kweli kweli. Vijana wa Mtibwa Sugar wanapata bao la mapema, pengine ni bao la mapema zaidi kufungwa kwenye mashindano haya. Dakika ya kwanza kabisa ya mchezo ilikuwa ni harakati za hapa na pale kwenda kuokoa michomo ile. Jaribio la kwanza, shambulio la kwanza na shuti la kwanza la Mtibwa Sugar ambalo limelenga lango, linamshinda mlinda mlango Meshak Abraham ambaye anabakia kuduaa tu, haelewi kile ambacho kimetokea. Mawe, shuti ambalo lilipigwa akalicheza mlinda mlango likakung'utwa tena likamshinda, likaenda likazama kwenye kimia. Omary Marungu anaandika bao la kwanza kwa Mtibwa. Hii ni kona ya kwanza kabisa, nyunyiza mpira wa kona ndani, anasogea mlinda mlango unamtoka, ingiza ndani tena kule, babatiza ule mpira, weka tena, inababatiza kwa mara ya pili, bado anaondosha mpira katika eneo la hatari. Mipango kwa Jela Jela Tanzania Prisons, jaribu kumkokota mtu tena hapa, ingiza ndani mpira ule sasa, anakaa uzuri mlinda mlango. Haya, mpira wa kona sasa, nyunyiza kona ndani ile, amesogea mlinda mlango, unamtoka, anaukamata tena. Haya, mpira mpenyezo umepenya ule, Kevin anarejesha nyuma huku sasa, Ibrahim Abdallah nyunyiza mpira wa Majalo ndani kule. Kipenga cha mwamuzi wakati kinasikika kuashiria ni madhambi, matumizi makubwa sana ya nguvu kwa mshambuliaji Salum Omari. Haya, nafasi kwa Jela Jela, weka ndani ile, anakaa uzuri mno mlinda mlango, na utamsifu Salum Shehama ambaye alikwenda akaucheza mpira uzuri tu. Pasi ya kisigwato iligongwa hapa, mtu akawa hana ajizi, akaukunguta kama ambavyo ilikuja. Hii ndio kuondoka vijana wa Mtibwa. Mohamed Harun anakuja kiungo wa shoka kutengeneza mipango ile, anamkomba mtu mithili ya ugali na mlenda, ingiza ndani, lakini mpira wake wa mwisho unakuwa ni fyongo. Michuano ya Uhai Cup 2018 2019, wakati Prisons hawajawahi kufika hatua ya nusu fainali. Mwamuzi anasemaje? Anasema na mpira uchezwe, hakuna madhambi hapo, bado mpira mnao nyie. Lakini sasa kwa maumivu ambayo ameyapata na namna ambavyo anaugulia mfungaji wa bao la kwanza, alikwenda akaucheza mpira ambao ulikuwa ni wa kuchezwa na kichwa, lakini yeye aliucheza na mguu ama usinga ule. Atafanya nini kwenye jaribio hili? Tazama na sikiliza uzuri hiyo. Kele cheza mlinda mlango namtoka, babatiza tena, wanapata kona vijana wa Mtibwa. Mpira wa kona hiyo, tazama kona hii, wameshaanza kona fupi. Joseph Mkele tambariza mpira chini huko, kunguta ndani kule, oh! Off target. Alikwenda Nasir mlinzi wakati kuongeza kasi ya kushambulia, mpira wa kona ule akatandika. Hapana, yule alikuwa ni Nasor Kiziwa. Kiziwa Nasor Limenya liliweka ndani kwa namna gani, anapoteza kwa ni kona ile. Tuone kona hii itazaa nini. Kona ya tatu, kona tatu Prisons. Mtibwa hii ni kona yao ya pili. Weka kona ndani kule, inagongwa kichwa, inaondoshwa kwenye eneo la hatari. Tamu hiyo, hazipigwi tu hizo.
Mpaka uwe fundi kweli kweli. Baiskeli nimeanza kuziona hapa. Mtibwa akitandaza soka safi hapa kwa dakika hizi. Cheza kwa kujiamini kweli kweli. Lile pira zulia ama pira kapeti, pira wa kona huo, tuone utakwenda kuzaa nini. Nyunyiza kona ndani, weka kichwa ile. Namna gani hapa? Amesogea Kevin, ameuchukua mpira Ibrahim Abdallah, nyunyiza mpira wa Majalo ndani kule, unagongwa kichwa ule, lakini unakuwa ni mpira mwingi, mlinda mlango moja kwa moja unakwenda kwenye himaya yake. Utaipenda pacha yao kati yake na Nasir Mkumwila na Omar Manga, wanacheza kwa maelewano makubwa makubwa, kumradhi. Salum Omari, imetengwa ile tamu, 1 2 3, punguza idadi ya watu, weka mkwaju ule, cheza uzuri mlinda mlango. Alikwenda akasafiri angani na kuupaka mafuta mpira ule. Ni Salum Shehame, hiyo hapo. Hii ni kuipaka mafuta. Chanja mpira kule akijaribu kumtafuta Kiziwa, inagongwa tena.
Dakika 2 za nyongeza kukamilisha kipindi cha kwanza kipindi cha kwanza.
Muda wa faida ule wanasema kwa upande wa
Mpira mpaka sasa Tanzania Prisons 0 Mtibwa Sugar.
Mtibwa Sugar. Dakika 2 zinaongezwa hapa kuweza kufidia muda ambao utakuwa umekwenda matiti, lakini mpira wake unaishia kwa Eric Katenge. Haya, ameuiba mpira Joseph Mkele. 1 2, Mkele anatambuka msitu hapa wa walinzi. Joseph Mkele anapambana kweli kweli, lakini anasogea Eric Katenge kuja kunusuru mauzauza na dhahma iliyokuwa inakwenda langoni kwao. Jaribu kukokota tena, Kevin ameweka ndani kule, 1 2 3, weka ndani kwa uzuri mno. Mlinzi alikwenda akatandika reli. Wakati huo pia mwamuzi msaidizi akiashiria kwamba Salum Omari alishaotea. Ani kule sasa, weka ndani ile, lakini inakosa kulenga lango na inakwenda nje. Yuko nyuma ya mpira Lusekelo Ipiana, pandisha mpira juu sasa, ule unagongwa kichwa tena, jaribu kuongezea mwendo, lakini anasimama uzuri kweli kweli. Nasir mlinzi wakati wameuiba tena vijana wa Prisons, nyuza mpira mmoja mrefu ndani kule sasa, anasimama imara mlinda mlango, anakwenda kuanguka mwenyewe. Nafasi, weka mpira ndani kule, Omari Salum, cheza unamtoka mlinda mlango, anauondosha tena, umemfikia Salum Omari, anakaa uzuri mlinzi, weka tena ndani ile, lakini inakuwa ni kama chakula mboga, ama unaweza ukaita hidaya. Anaupaka paka vanish mpira ule unagongwa tena, akijaribu kutafutwa Joseph Mkele. Pauline Kiwia ingiza ndani huko, anakataa uzuri mlinzi wakati unagongwa kichwa tena. Nini kile kitatokea? Mlinda mlango amesogea na mpira ule, utagundua ile ladha tamu ya pasi ile ambayo imepigwa. Nini kinatokea? Pressure inaonekana kupanda hapa. Wachezaji wa Prisons wanaonekana kuwa wakali kweli kweli, mithili ya pilipili kichaa. Vijana wa Mtibwa wanapoteza poteza muda hapa. Hii inaitwa mwana kulitafuta mwana kulipata, sababu Salum Saidi hakuwa na sababu ya kuchezea chezea mpira ule ambao tayari mwamuzi alishaamuru ni mpira wa faida kwa vijana wa Jela Jela Tanzania Prisons. Mambo yasije yakawa msege mnege. Mpira wa kona huo, tazama, anasikiliza hiyo kwa umakini. Mnyinyizi wa kona ndani kule, anasafiri mina mlango namtoka tena, bado amepewa nafasi ya kwamba alifanyiwa madhambi mlinda mlango. Huyu ni Babu Saidi Ngaroka akionyesha ufundi ule na ulumbi ulumbi, udambwi udambwi wa kutupwa. Anatuonyesha kwamba yaliyomo yamo, ama unaweza ukasema utamu wa mua kunako fundo. Mpira ule Omari Manga, jaribio la Mtibwa, wanapanga mipango, imegongwa nipe nikupe, raha tuzipate tukutane kisimani. Jaribu kuondoka tena sasa, anaingia kwenye eneo la 18, ameutenga mpira upande wa pili. Nixon Mosha, mpira wa Majalo, tamu kweli kweli ile. Namna gani hapa mambo amemtafuta Omari Salum, weka ndani ile na kwenda inasafiri.
Inaongeza idadi ya mashuti ambayo yamekwenda nje ya lango.
Anatoka mchezaji Lukman Rashid, jezi namba 42, anaingia Festo Julius, jezi namba 33.
Haya, kwa ishara ya mwamuzi, bila shaka ni mabadiliko ambayo yanafanyika. Festo Julius anachukua nafasi ya Lukman Rashid. Pasi ya kishawishi hivi namna gani hapa? Joseph Mkele anapoteza umiliki. Salum Omari anajaribu kujenga shambulizi kwa upande wa Jela Jela Tanzania Prisons. Mpira unakuwa mwingi ule sasa. Ingiza tena kule Eric Katenga, gonga mpira kichwa ule, anakwenda na unyaka mlinda mlango, anautia mpira katikati kule sasa, anatafutwa tena nani? Amefika Gwamaka, ingia ndani, anakwenda kutandika reli, ingiza mpira ndani kule sasa, lakini wanakaa uzuri vijana wa Mtibwa na wanauondosha. Joseph Mkele umetambarizwa mpira mbele huku sasa, anatafutwa Abubakar Juma, kipa amesogea, bado mpira uko ndani ya dimba. Abubakar atafanyaje? 1, 2, 3. Juma namna gani hapa Juma Abubakar, jambo ambalo linafanya mpira ule kuwa mwingi kweli kweli na kwenda nje. Yuko chini na kwa ishara anaomba kutolewa. Alikwenda akaucheza na kichwa ule mpira, kwa ishara tu anaomba kutolewa. Lakini wakati huo vijana wa Tanzania Prisons, Festo Julius aliyeingia punde anaonekana kuwa mkali kweli kweli, akiamini wanapoteza wakati. Mashabiki ambao wamejitokeza kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi hapa Dar es Salaam. Samuel David jaribu kupiga ule mpira. Haya, Salum Omari ameutenga uzuri mpira ule, 1 2 3. Kevin anamtoka mlinda mlango hapa, bado Kevin anao, anagaragara kule kwenda kutibuliwa jaribio lile, na tayari mpira alishaugusa. Unaweza ukasema aligeuza kinywa chake kwa karakana ya maneno. Salum Omari alipiga lovely pass, pasi moja hivi ya mahaba na upendo wa kutupwa,
Mabadiliko kwa upande wa Mtibwa Sugar, anatoka mchezaji jezi namba 67 Harun Mohamed.
ni kutengeneza mipango. Salum Omari inakuwa ni kama mboga ile kwa mlinda mlango. Nyuza kona nane huku unagongwa utosi, bado pango namna gani mpira wake unakwenda nje, umenasa miguuni mwa walinzi wa Tanzania Prisons. Salum Omari, lakini tayari filimbi ya mwamuzi imesikika kwamba alitumia mabavu na anapatiwa kadi ya njano Salum Omari.
Bakari Juma, jezi namba 41, anaingia Abdul Kapilima, jezi namba 49.
9 zimesalia, wanatamtam kutoka kule. Nafasi yake inachukuliwa na Abdul Kapilima. Abdul Kapilima anachukua nafasi ya Abubakar Juma. Ukifuatilia vizuri majina haya ya Abdul na Abubakar, basi ni majina ambayo yanashabihiana shabihiana sana. Kadi ya njano anapatiwa mlinda mlango wa Mtibwa Sugar Salum Shehame, dakika ya 88. Ingiza mpira ndani, unagongwa kichwa ule, lakini kichwa kile kinakwenda nje kwenye mhaho. Jaribu kucheza acrobatic ile sasa, wameuiba tena vijana wa Tanzania Prisons. Katenga ameutenga ule, lakini wanakwenda kutibua mipango vijana wa Mtibwa Sugar. Madhambi dakika ya 88. Ingiza mpira ndani, unagongwa kichwa ule, lakini kichwa kile kinakwenda nje. Mlinzi huyu ni mfungaji wa bao kwa upande wa Mtibwa Sugar, bao lake dakika ya kwanza ya mchezo, Omary Marungu, bado limesimama mpaka sasa kwenye ubao wa matokeo, akigagaa kwa kuugulia maumivu baada ya kashikashi zile. Naam, yale ni madhambi, hakuna namna nyingine yoyote ambayo unaweza ukazungumza. Haya, bado vijana wa Prisons wanatakata wao. Mpira mrefu umefika, ametengiwa tena Kevin Babatiza ile Salum. Madhambi yale kwa tafsiri ya mwamuzi ni offside, kumradhi, kwa ishara ya mwamuzi ni offside.
Mpira utapigwa kuelekezwa kwenye lango la Tanzania Prisons. Jela jela wakali kweli kweli. Ndio takwimu za dakika zote 90 za mchezo. Utaona mashuti yaliyolenga lango ni matano kwa Tanzania Prisons, matatu kwa Mtibwa Sugar, wakati mashuti yasiyolenga lango ni manne kwa Prisons na mawili kwa upande wa Mtibwa Sugar. Umiliki wa mpira 49 kwa 51. Tumeshuhudia bao moja kwa Mtibwa Sugar wakiwa na alama 4 kwenye msimamo. La tutarejea tena baadaye kwa ajili ya mchezo unaofuata. Full time Azam Complex Chamazi, Mtibwa 1 Prisons 0.